Jua kwamba ametaja kitu kikubwa sana, dini ya Allah lazima tuisikilie utungu sote. Lakini leo watu si Waislamu, skuli yao si ya Kiislamu, wamejiwekea nidhamu yao. Waislamu wakali, ukali wa nini? Chenu chombo, hatutaki hijabu, nataka watu wawe na chupi tu, si shauri yao. Jamani, hebu tupimeni akili. Sisi wengine huwa wakali kwa mambo ambayo hayatuhusu. Ambia walikuwa na watoto, kwani wao walikuja wakatuomba? Suala, kuna skuli zisizokuwa za Waislamu huja Waislamu, tafadhalini leteni watoto wenu tutawaheshimu. Ha, tumewapeleka sisi wenyewe na senti tukalipa, bado basi sisi huku kwetu kumeharibika, hatuneni, henda tukaingilia mambo ya watu tu. Kwa hiyo tafadhalini tuangalieni watoto tutawalea namna gani. Ni majukumu, mlango wa malezi ni makubwa, ni mkubwa sana sana sana. Insha Allah sikuwahi kuumaliza, lakini hasa tutarajia na hii Ramadhani ingalau imekuwa imetulea imetupa na imani. Insha Allah nitaendelea baada ya Ramadhani, huwa na darasa hapa Jumanne baada al-maghrib na Alhamisi baada al-maghrib na Ijumaa baada al-maghrib. Insha Allah wale ambao kwamba watakuwa maeneo haya, lakini mpaka tumalize sita, darasa litaanza baada ya kumaliza sita. Sasa yao kesho darasa litaendelea, lakini si mimi. Mimi kesho inshallah naomba msamaha, tusameheane kama kuna neno nimelizungumza limemuudhi mtu, si kwa kukusudia, ni binadamu. Sipangi mimi leo wache nende nikawapore nikawatukane, la hasha, ni ubinadamu. Maneno mengine hutoka tu wenyewe, umefahamu. Si keti nikapanga leo nitakwenda kuambia hili, wala kuna mengine yaja tu automatically. Kwa hiyo kiwa kuna lafdhi nimetumia ilikuwa haistahiki, sikuipanga, hukuniona mmenukuu nikanena lugha chafu kwa kuitoka hapa, wala sitarajii kwa mmenena neno chafu chafu namna ile. Alhamdulillah, sisi tumeewa wakati wetu ilikuwa ni nadira kusikia maneno machafu. Sasa wakati huu ni nadira kutosikia maneno machafu, kinyume. Zamani ilikuwa ni nadira kumsikia mtu kunena neno, na wenyewe ukwambia siku zote, ukimwona mtu utukana, kijana utukana, jua matusi ameanza kutukua wapi? Nyumbani. Sasa nyumbani ilikuwa hakuna matusi. Wewe angalia, kuna wazee mpaka hiyo ukimuudhi kwambia yani yeye ndo hukuapiza mwana kukua makuzi mazuri we, hiyo ndo amekuapiza huyo mwana kuongokewa na kila jambo, mwana kupendwa na Mola wake. Hayo ndo matusi yalikuwa zamani. Lakini sasa baba, hata kutukana matusi, hata maya zamzamu hakutahirishi. He, haula. Kwa hiyo tusameheane na Mungu apate kutusamehe. Mwenyezi Mungu atutie kabuli kwa tulioyafanya. Na mimi nawashukuru nyote ambao tumeshirikiana, mlioko msikitini na walioko kwenye live, maana wa live wangekuja hapa msikitini hakungetoshwa hapa. Na naona wengine walikuwa wakiuliza uliza masala hawakupata majibu, wanisamehe. Na pia wengi huuliza masala kwenye YouTube pia. Mimi alhamdulillah kuna zitengo zingi, majibu mingi nilioulizwa, masala mingi nilioulizwa nishawahi kujibu, lakini mtu ataka kila siku na yeye aulize. Jaribu kurudi nyuma kwenye klipo atazipata, au andike lile swala hata mwelekeo Maalim Google atamsailishia ampatie na kadhalika. Mimi huwa na grupu ya uliza ujibiwe, imefungwa sasa, lakini baada ya Ramadhani hiyo ni grupu ambayo kwamba kuna grupu ya wanaume, kuna na grupu ya wanawake. Masala tu kila siku huulizwa masala kadhaa kadhaa ya kidini. Nambari yangu ni 0772 ya uliza ujibiwe hiyo. Baada ya Ramadhani inshallah tutaifungua baada ya sita, lakini sasa yao kufunguliwa namba yoyote. Sasa yao tunaenda kwa wazazi. 0772 namba ya Orange yani 0772 alafu 6111 20 6111 kwa Watanzania 61 11 20 0772 61 11 20. Hii ni ya WhatsApp. Simu ya kawaida 0722, namba ni hiyo hiyo 61 11 20, 6111 20. Hii moja kwa moja ukiona swala wewe nipigia moja kwa moja, piga tu, usiogope. Hata kama ni nane usiku piga. Hukupokelewa yua ima mmelala au niko kwenye ibada au niko choni. Sinene ustadhi umetupa namba naye hapokei. Sasa mimi nitaketi kazi yangu kupokea namba tu, lakini wewe piga, usichoke. Inshallah nikiiona wakati na mimi niko sawa na nitakupokelea. Nimeiona wakati nimeshughulika, utanisamehe. Lakini insha Allah taala tumetoa kusudi tuweze kusaidiana. Lakini tafadhali hii namba nilokupa ya kupiga usitume message. Sitaweza mimi nijibu kwa WhatsApp, nje kwa huku tena nijibu, angalia WhatsApp mbure. Hey, sasa mtanimalizia na credit. Kisha ni kuna masala saa nyingine waweza kuniuliza nikakwambia naomba unipigie, haswa kwa wanawake. Sikuwa mimi nataka kusikia sauti ya mwanamke iko vipi. Kuna masala hayawezekani kwa kuchati, hayawezekani, haswa masala ikiwa ni hedhi. Maana yake itabidi nikuulize, ustadhi, damu yangu mara hii inkuja siku tatu tu, lazima nijue nyuma wewe, kwani ilikuja mwanzo wa mwezi, ilikuwa ikija nyeusi, ilikuwa ikija kwa siku ngapi? Sasa mimi chati na wewe ilikuwa basi mimi nitakuwa kazi siku nzima au chati na wewe tu mpaka tuijue hapo damu yako nkadhaa. Kisha imebadilika lini? Ulikitumia family planning? Maana hawa madaktari hataki kuambia watu kweli, family planning jamanini, kwa aina yoyote ni mbaya. Family planning ambayo si mbaya ni ile nilowaambia iliyokuwa kwa wakati wa Mtume. Wewe fanya jimalizie mwenyewe huko. Lakini family planning yoyote, na uyue wewe ufai kumwambia mke wako hey, sitaki ushike mimba, fanya wewe asishike. Kwani hatashika bila wewe? Kula wewe family plan, usimlishe yeye. Msikubali wanawake kulishwa family plan. Usile family plan wala usile tembe za kuzuilia hedhi kwa ajili ya kufunga. Ndio wale watokwe na mapimple sasa ya huku, watokwe sijui na nini, ndio hizo period zibadilike badilike, yote family plan. Wenye kuandra huandra bila afia, wenye kukonda hukonda kwa kukosa afia, kwa family plan. Kwa hiyo kuna masala mengine haiwezekani kwa text message, hubidi lazima kwa voice call, lazima, haiwezekani, haiwezekani. Kuna masala waweza, mathalan yafaa kutia nyele rangi swala fupi, umefahamu? Yafaa mimi ikiwa nimesafiri siku tatu tu kusuru, lakini saa nyingine masala yataka nipa nkupe, nikuulize unieleze, nikuulize unieleze. Na insha Allahu taala fuatiliani, kuna dawa moja nzuri nataka nitoe inshallah kwa kipindi hichi cha Idi, wafuatilia YouTube. Hii dawa ni special, nimeikusudia wale waume ambao kwamba wapata tabu kwa wake zao, na wanaume miskini wakifika kwa wake zao hakuna kitu. Kuna dawa hiyo utaifanya mwenyewe, mimi nitakufundisha tu kwenye YouTube, utaifanya mwenyewe, mimi sikufanyii, mtanipa kazi start bega na mimi nitakutolea klipu ya kukuonesha dawa kama hii ukiifanya insha Allah taala mambo mazuri. Nitakuitoa zawadi, lakini nataka nikiwa amu. Naam, asa hiyo inshallah subo, na hata kama huyapata zijana inshallah pata pata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Naam, naona nimechukua nafasi nyingi sana na yana kuna watu walikuwa waulize. Haya, mwenye suala, mwenye suala yo wenye masuala wote hawakuya liko. Haya, bismillah. Naam.
Kuna tukio lilitokea Alhamisi, matukio mawili, moja jamia, moja hapo mezani kwako.
Naam.
La mezani kwako ndio msamaha, ndio mwingine, lakini tukio hapo mezani kwako. Baada ya kulitamka kulitamka, nikashindwa kwenye kulitamka, Jambo hili katika jamii ya
Wewe jana ulikuweko?
yale kwako ukanipa simu ya
Haya, bismillah. Ehe.
na swali la tatu.
Naam.
La kwanza ni hilo la tukio leo.
Ehe. Ehe.
Kwa bahati nzuri nilikuwa kwanza kuangalia habari baada ya kutoka
Naam.
Sikusikia rais akisema, lakini sikia mwenye habari akisema kuwa rais nataka katiba itakayobadilishwa siku ya Idi iwe public holiday.
Naam.
Lakini nikajiuliza, mbona usichukue nafasi hiyo maimamu kadhi aongezewe kazi, maana siku zote kadhi kazi zake ni tatu: ndoa, talaka na urithi.
Naam. Naam.
Kutosheka na hizo. Qur'ani yatuambia tupatapo mzinifu tu chape medili 80.
Naam.
Sijaona likifanyika hilo.
Naam.
Nikiuliza maimamu wananiambia serikali si Islamu. Lakini je, katiba yabadilishwa, hatuwezi tukachukua nafasi hiyo kisheria, si kimabavu, si sheria tuongezee kadhi adhabu kama hiyo ifanyike.
Naam. Naam. Naam.
Tukakaa kimya mpaka ilikuwa stori za nje ya msikiti, si maskani ya mbali, nje ya msikiti. Ile mama jana alikuwa kabisa nje ya msikiti, mtaingia naye mswali naye ndani, kwa sababu tumenyamazia hilo swala, sasa ni kawaida.
Naam. Ehe.
Swali la pili ndio ile kwamba umelijibu hapo, na umeliomba msamaha. La tatu,
Naam. Ehe.
Ibrahim, Nabii Ibrahim aliona nyota
Mhm.
akafanya kama hiyo itukuza kama ndugu yako. Ile vizuri hapo. Alipoona mwezi ama jua akalitukuza hivi. Ile hali kulikuwa na mfalme Abisini jua ambaye amefanya makosa. Sasa hiyo hapo kwa Nabii Ibrahim vipi hapo? Alafu la tatu.
Ngoja tujibu kidogo kidogo. Sawa? Sawa.
Sawa.
Swala la kwanza asema kwamba kule Jamia Mosque alipokwenda Rais Uhuru Kenyatta alimsikia watu wakiomba public holiday, kwamba siku ya Idi iwe public holiday. Kwa nini badala ya kuomba public holiday tusingeomba kadhi akaongezewa kazi kama ya kupiga watu mboko, anaezini, anaiba akatwe mkono? Tuko hili ni muhimu sana. Yeye ndio anavyozungumza, mimi nanukuu. Naam, swala zuri. Kwanza nataka ieleweke kwamba afadhali tubakie hapa hapa tuliopo. Haya mambo kwenda kukatana mikono na hizi serikali za kwetu za kuweza kuthibitisha jambo halikuthibiti. Leo ikiwa waume hunena mume amemwacha mke na akasema sikumwacha, mke hakuachwa akasema si tutatembea bila mikono kesho, tutakatwa mikono vibaya vibaya. Baba we mtu humpendi, utampangia mashahidi watatu, ameniibia. Umemkatisha mtu mkono wa watu, kumkatisha. Unajua hali iliyo pia Mungu wallahi, Mungu ni Mungu, haondoshi jambo wala halileti jambo ila kwa hikma kubwa sana. We kama kulikuwa kuna we hivi sasa umesikia wangapi wamesingiziwa mambo? Sasa kama ilikuwa sharia ya Kiislamu kwamba huyu bwana amezini na mke wangu na mashahidi hawa, mashahidi sununuliwa tu siku hizi, wangapi wangepigwa mawe leo? Tushukuru pia sangine kwamba hakuna hayo, ni hayo tu. Utaambiwa mke wako ameatishwa, sahali kwa ungeondana wewe pia ukapigwa mawe. Leo watu wangesingiziwa, wangeambiwa mke pia angemsingizia mume, asema mume wangu huyu hafai, mmemkuta na mwanamume yu amempanda na mashahidi hawa. Kweli urongo? Kwani wana mume na mke hawendi kwa kadhi wakaambiana maneno machafu, maneno mabaya sana.
Wakakosa haya mpaka kadhi akamwambia, jamanini, muogopeni Mwenyezi Mungu. Amwambia, waweza sikiliza, umeataka we sikiliza basi. Yaani kadhi pia ashindwa kusikiliza maneno, na pengine azungumza mwanamke kwa kifua chote. Leo ingekuwa kuna na kukatana mikono, wengi wangekuwa msi ungetengenezwa mobaili za sauti tu, maana yake ingekuwa wengi hawana mikono. Kwa hiyo tuangalie lile ambalo kwamba lawezekana na hali yambo, ni hilo la public holiday. Umenifahamu? Ila kulikuwa na ya muhimu zaidi ya public holiday. Kuna mambo ambayo kwamba sisi huku tupata tabu sana, kama mambo ya mihadarati. Watupe nafasi sisi wenyewe, ruhusa sisi wenyewe, tutauane tuweze kuyaondoa sisi wenyewe, hata kama kuuanwa, lakini mwishowe ataiwa atakaye kutumia kutuletea mihadarati atauawa. Lakini mambo kwa wati viongozi wao huku sima kwao hayatokwisha. Kisha afanyao biashara ya halali yoyote asibanwe. Ukimbana anayefanya biashara ya halali, umembana anayekwenda kununua. Leo mkipandishia ushuru wenye kuleta michele, hamkuwapandishia wenye kuleta, mmetupandishia sisi wenye kununua. Kwani wale huiletea wao, tuletea sisi? Leo maisha Kenya yamekuwa ukali, yamekuwa ghali kwa ushuru. Ushuru unaenda kwa nani? Na walipao nani? Alipao maskini, ushuru huenda kwa tajiri. Haya ndiyo yalikuwa yapewe kipawa mbele, lakini ni hayo kama nilokwambia. Umeambiwa kuna dua mbili, ima uombewe upate mali au uombewe upate, wewe utaomba kile ambacho kwamba huna. Watu waona hamu yao ni public, maana tumechoka mno. Kwa hiyo holiday yataka kwa ule ambaye kwamba mechoka mno, atamani nafasi ya kufanya nini. Siku moja mimi mtu jamaa mmoja aliniuliza, naambia mashallah, amu kila siku sherehe kuna nini? Kamwambia sikiliza, ukiona mahala sherehe sherehe, mmoja katika mbili, ima wana neema nyingi, sasa usherehekea zile neema walionazo, au wana matatizo, kiongozi hajui namna kuyatatua, huwapumbaza kwa kuwekea sherehe. Ukimbia le, ukiona kwenye miji sijui mara kuna culture, mara sijui kuna nini, mara kesho kutaekwa baraza, yani utawekewa sherehe kama sisi tuko sherehe zataka ile mia ambayo kwamba haina matatizo, mai hupatikana saa zote, amani tele, utajiri umeenea, matibabu tele, vijana usoma vizuri, na wanasherehekea fabidhalika faliyafrahu, Mungu amenena. Lakini wewe ukiangalia hospitali foleni, wallahi barabarani wenye ndaa tele. Sherehe hizo sherekewa nini na kusisherekewe hata siku moja, licha kumezaliwa sherekewe lolote, na walishwe hawa na watibiwe wale na wasomeshwe hawa na wastiriwe hawa. Hii ndio sherehe tosha. Lakini ukiona mahala sherehe zimezidi kama hukuma kwetu, jua kiongozi ameshindwa kuondoshea matatizo, sasa hutupumbaza. Wa ila wallahi nchi zetu hazihitaji sherehe hata siku moja. Mtu usherekea baada ya kuwa yeye khalas, kila wewe usherekea we mwenyewe walideni mtuzi karba, wewe kweli waweza kusherekea na ndaa? Si mwanzo mpaka upateni shibe. Sasa yani huwezi sherekea ukiwa na matatizo. Mwambie mtu bwana, mbona uteke mtekeni bwana, wewe una mia alionipata kidogo. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-amru a'zamu min dhalika, mambo ni makubwa zaidi mnavyoyafikiria nyinyi. Lau ta'lamuna ma a'lamu labakaitum kathiran wala dhahiktum. Walimwambia Mtume, mbona wewe bwana utekiteke? Ambia lau mungejua ni yajuao hamungeteka nyinyi. Ni muona mambo, muona hakuna sherehe, hakuna furaha, matatizo makubwa, umma wapotea, jamii yaangamia. Tasherekea nini? Atakaye kusherekea ni yule ambaye kwamba hana matatizo. Na zamani walikitunyanyasa, wakitupeleka sijui siku ya Madaraka Day, sijui ni lazima wataka utake au tie kufuli nyumbani kwako nde. Angalia walipoweka khiari, mbona watu hawendi? Tutakujaje kusherekea na nyinyi? Na sisi matatizo tele, tuondoleeni matatizo, tutaanza sherehe kwa ndiama kwetu.
Mbona siku ya Mtume watu hutoka kwa furaha wakaenda kasherekea? Kwa sababu gani? Alikuja kuondosha matatizo. Wayadha'u anhum israhum wal aghlal allati fi sudurihim, wal aghlal allati kanat alayhim. Ona, Mtume alikuja kutuondoshea uzito, lazima tutamsherekea. Nyinyi mmekuja kutuletea uzito, tutasherekea na nyinyi, tutawapiza badala ya kusherekea. Mimi nahitaji holiday, holiday, public holiday, Allah, public holiday, mtapewa public holiday siku ngapi mwataka zitawatosha? Maana yake sasa idi ipi? Public holiday ya Saudi au ya huko? Raha zikiwa siku mbili. Isiingie pale. Haya, tuko swala la kwanza nimekujibu hilo ha? Swala la pili ameuliza, ameniambia sijui kuna mfalme fulani alikiabudu jua ikawa kwake makosa. Nabii Allah Ibrahimu naye aliliona jua akasema hadha rabbi hadha akbar, ikawa kwake si makosa. Kuna tofauti gani? Si ndio hapo? Ewa. Tofauti ni mbili. Tofauti, huyu alikiabudu, huyu hakuabudu. Huyu aliona huyu lene mwabudio ndio huyu. Yule alijua hili njua akasema jua ni Mungu wangu. Yule ajua Mungu wake ni Allah, lakini ho Mungu ni upi? Alipoliona jua akaona hoyo Allah ndiye jua. Nabii Allah Ibrahimu hakuliabudu jua kama jua, alinena tena hakuabudu, alisema falamma raa shamsa bazighatan qala hadha rabbi. Alipoliona jua sasa ndo limetoka kisasa, Mungu ni huyu, yule mwezi si Mungu. Hakuabudu, alisema tu huyu ni Mungu. Ule alikiabudu tena ajua kwamba huyu siye Mungu, huyu ni jua, lakini mimi Mungu wangu ni jua. Umefahamu tofauti? Naam. Swala la tatu ni lipi? Umekumalizia maswala lako? Ha?
Tatu limaliza mwenyewe.
Ah, sawa. La tatu sema mmaliza mwenyewe. Mwingine mwenye swala. Naam.
Kuhusiana na mambo ya undugu.
Mambo? Naam.
Sasa mfano, kuna baadhi ya watu wengine, wewe unatamani uunge undugu, lakini wenyewe wanakutakia mabaya. Unajaribu labda kuwasaidia kwa ajili ya Allah, kuwatumia labda masurufu, lakini unakuja kuta wana khiana na uongo ndani yake, na hili jambo linakuwa linaumiza. Sasa hili naruhusu kidogo kuwanyamazia, yani sio kuwakata, lakini kuwanyamazia kwa muda.
Naam. Haya. Huyu swala lake muhimu sana. Maana ndio matatizo aliyoko. Mtu huwasimamia ndugu zake, huitahidi kuwa karibu na ndugu zake, huitahidi kuwaunga ndugu zake, huitahidi kuisaidia ndugu zake, lakini imekuwa mbio za sakafuni. Yaani hazina faida. Haina faida. Wewe wasaidia wao hukukata, wao hukusudu, wao hukusema kwa vibaya, wao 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 mpaka mwisho wa wao. Suala ni moja tu, turudi pale pale. Wewe wafanya kwa ajili ni jukumu lako au wafanya nini? Wewe pale kuwasaidia ndugu zako, wafanya jukumu lako au wafanya jukumu lako? Watarajia nini? Basi sichoke. Hey jamanini, mwataka mufanye kheri we kisha hukila mtu ukusifu. Hiyo ndio sasa, hapo ndipo mtihani. Wewe wafanya kheri na umfanyao kheri fadhila zake ni punda huyo, fadhila zake ni nini? Mateke. Hapo ndipo mtihani. Lakini nikuulisha, asante sana boss, kama si wewe hapa kuna mtihani. Thawabu zenye cheo kikubwa ni zile thawabu utazipata ndani yake kuna matusi ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani hizo ndo poa. Lakini ikiwa wewe ukiingia msikitini watu wote ukiingia wewe shekhe, wewe vipi, wewe bwana tembea vizuri, ewa. Wewe umwalisha leo tulisha chakula hicho tuleteao, Hii kanzu nguo hii ameniletea, amenunulia Kongowea badala ya kununulia na World Center. Kuwa mpia. Hapo ndipo taka ujaribiwe.
Sasa Sheikh, mimi kuna saa zingine najaribu kuwasaidia, lakini ndugu zangu wenyewe wananiapisha, wanasema kwamba wapi kwa jina la Allah ya kwamba hutawasaidia ama sisi tutakuchukia. Ndugu zangu wenyewe wanataka kuchukia mimi, lakini mimi nataka kufanya kwa ajili ya Allah.
Sasa ngoja wewe na wewe nini kuambia watu kwamba wewe wasaidie? Wewe umelisikia. Wewe kwa nini kuambia ndugu zako kwamba huwasaidia wale? Wewe si wasaidia kwa ajili ya Allah, na ndugu zako pia ni Allah.
Hapana.
Basi siwaambie, mwambie basi siwasaidii tena.
Sasa waliniuliza nikiwadanganya haitakuwa vibaya, dhambi ya kudanganya.
Siwasaidii tena. Kwani wewe wasaidia wao, ujisaidia wewe?
Nisaidie.
Basi ukimwambia siwasaidii tena, manake mimi najisaidia mimi, siwasaidii wao. Tukumia tarwiya huko, si kwa maslahi ha? Bwana wewe usiwasaidie, siwasaidii tena. Mwisho ni leo, leo ndio mwanzo, leo ndio nawasaidie.
Na wanakukulisha kiapo, wallahi hapo. Na mimi kosa nililofanya nimeapa.
Umeapa nini yani? Umeapa nini?
Nimetoa jina la Allah nikasema wallahi
Wallahi nini?
sitawasaidia.
Kiapo wamekuapisha wewe na wao tu.
Ya, wameniapisha.
Endelea.
Kwa hiyo sina kafara yoyote.
Huna kafara yoyote. Kiapo kwanza, hichi kiapo jamanini tusikitukue. Hichi kiapo mpaka uapishwe mbele, yani mbele ya hakim au muhakim. Mimi na wewe kwambia hapa wallahi mnamwapia wallahi hakina nguvu kiapo. Bwana mimi na huyu kadhaa kadhaa kadhaa, anena amenipa, mwambie ape. Ule sasa mtu kando aje akuapishe, hapo ndio kiapo chazingatiwa. Lakini mimi na wewe kwanza niwape kawaida moja, usimwapishe mtu kwa sababu usikubali mtu akikuapisha, usikubali kwa sababu ukiapa hakukuamini wewe, ameamini nini? Sasa wewe umekuwa mkweli kwake? Alikuwa mkweli nani? Nkile kiapo. Mwambie mimi umeniamini mimi, lakini yeye ni kuapisha. Na ndio Imam Shafi anena ma halaftu sadiqan wala kadhiba, mimi sijajaliwa kuapa urongo wala kuapa kweli, umri wangu sijui kuapa. Na kaida yatuambia la yutamanu kathirul halaf. Ukimwona mtu, kuna watu salala, wallahi nimeshiba, hata kushiba wallahi, he kushiba pia kuna wallahi, wallahi ndio uchoni, nenda tu choni wallahi, yani haaminiki mtu huyu. Ukimwona mtu kila kitu wallahi wallahi wallahi, usikubali, sema wallahi. Kuna wengine sema wallahi, yani kila kitu sema wallahi. Hey jamani, ni wallahi imekuwa mtaje Mungu bila kiapo, hatari bwana. Tumefahamu ha? Kwa hiyo wewe endelea kama kawaida, lakini tahadhari. Kumbe wewe henda mwenyewe ukasema, kisha usema kwa ajili ya Mungu. Haya, ficha hata mwenyewe usijue.
Mimi nilikuwa naogopa kile kiapo, nikasema labda kitanifanya
Na ikiwa waogopa, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Kwa kutoka shakani, kwa kutoka shakani. Kiapo kafara yake si ngumu. Kiapo kafara yake ni nini? Kafara yake kuacha mtumwa huri mwanzo, au kulisha maskini 10, au kuwavalisha, au kufunga siku 3.
Kwa hiyo kama hakuna mfumo, anasema leo dunia.
Sasa mimi nikwambie, ima funga siku 3 au lisha maskini 10, chakula tu maskini 10, au wavalisha hata kofia 10 ukinunua zile kofia kawaida. Na waweza mwanamume ukampa nguo ya kike na mwanamke ukampa nguo. Mimi mwanamume mbona unipasidiria? Mzengelee mwanamke umpe. Muhimu yaitwa nguo. Umefahamu? Mkubwa aweza kumpa nguo toto, baba kama ile ukatukua bukta kama hii ukamfanya nini, mwambie vaa guu moya. Umefahamu? Sasa kama una shaka, fanya moja katika haya matatu, ima funga siku 10 au lisha funga siku 3, 10 10 zime lisha siku 3, waveshe maskini 10, Si lazima kumvesha full, yani kofia ni vazi tosha. Si lazima ukiwa kofia umwambie basi kofia tu mpana kanzu, kisha atakwambia mpana kikoi. Au kulisha. Na kulisha ni chakula chochote, waweza kununua bofulo 10 ukawapa maskini tosha.
Chakula cha katikati.
Waweza kuwapa maskini, lakini wenyewe wakwambia mudu ni nuzuri, yani mchele ukanunua mchele nusu kilo, nusu kilo, kilo 5 tu hizo.
Kilo 5 kwa mchele kwa maskini.
Igawanye nusu nusu ile kilo 5. Zenge maskini 10 wape mchele tu, si lazima na nyama. Sasa mpeke yake atafanya mkate wa sinia, atafanya nini, shauri yake, ataula muite, atazengea mwenye umito ampe aule, shauri yake. Sawa, hapo utakuwa umemaliza. Naam. Mimi swala lako sijalifahamu. Ndo hapa karibu kwanza. Mwingine kiasi cha yule kuya hapa karibu. Naam.
Mfano katika masala ya kupeana mkono baina mwanaume na mwanamke ambao kwamba ni ajnabii, mara nyingi siku za Idi ama makazini, utaona mtu afanya kazi katika siku za sherehe kama hizo, kama saizi wafanya umeona mwanamke yuko kazini akamsalimia, ama nyumbani ukasikia mtu ni ami yako, ni ami yako martaba, akamtoto wako mtoto wa kike akamwambia ni ami yako, mtoto wa kike akamsalimia ni ajnabii.
Naam. Naam.
Je, hukumu yake?
Suala lake huyu wauliza kwamba hukumu ya musafahatu rijal an-nisa au musafahatu nisa ar-rijal, kupeana mikono baina ya mwanamume na mwanamke aliyokuwa ajnabii. Ajnabii ni mwanamke yoyote ambaye kwamba wafaa kisharia kumuoa, sio waweza. Ndiyo, kwa pengine kuna mwanamke yeye ana miaka 100, wewe una miaka 14. Haingi, mimi siwezi kumuoa huyo. Hatuulizi waweza au huwezi, twauliza yafaa kisharia. Si twauliza kisharia, je, yafaa wewe kumuoa huyo? Mwanamke yoyote ambaye kisharia atamanika, sio wewe wamtamani, sikia, kisharia kiada atamanika. Mathalan ada sisi kijana wa kike, ada kijana wa kike akifika miaka mingapi hutamanika? Usiangalie wewe, miaka 10, 12, au sio? Kijana hutamani au hatamaniki? Kijana miaka 12 hutamanika. Kwa hiyo kijana kama huyu, wewe hata kama mwanamume una miaka 70 hufai kumpa mkono, mkono kwa mkono. Kunani lazima mpaka mkono kwa gloves? Maana wengine ngoja niweke nguo. Mi hela nieleza ni lilo umuhimu mpaka wewe akupe mkono au wewe umpe mkono. Lipi? Haikutoshi wewe una mama, una binti yako, una ukhti yako, una banati wa ukhti yako, banati wa ndugu zako wa kiume, mke wako, mpe mikono na miguu. Hautosheki tu mpaka na wanawake wengine wande. Salala Muhammad. Hela naambia ile faida uipatayo kushikana mikono. Na kinyume, kijana wa kiume miaka 12, mama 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 naye wewe, mimi kama mamako, mimi hukuzaa, mimi hukuyuku. Ndiyo, kuniyuku kunizaa sio tatizo. Tatizo ni sharia haikuturuhusu. Kwani kijana miaka 12 akimwoa mwanamke mwenye miaka 60 haisihi? Na yawezekana kiakili? Haiwezekani? Basi. Na wewe mtu mzima mwenye miaka 70 kuoa kijana miaka 9, yawezekana? Haiwezekani? Yakubalika kiakili? Haikubaliki? Mtume na Aisha ni kijana mno kwake sana tena. Kwa hiyo Hizi siku za Idi nimewahi kuyazungumzia hapa. Siku ya Idi tasikia watu peana mikono nini, ati leo ni Idi. Na makosa makubwa huja vijana miaka 12 zinataka mkono wa Idi, shikamo, salamu alaikum, tosho, simpe mkono. Yaani usimpe, sijakwambia usimpe mkono wa Idi, mkono wa Idi toa, lakini mpeana mikono, mambo ya kushumiana hakuna. Jamanini, masala wallahi, ukimwona mtu kwambia salala nyinyi mmezidi, huyu kama ndugu yangu, huyo ndo mbaya huyo. Sharia ni sharia, usidharau. Ukidharau wallahi Mungu atakuja kukupa mtihani hutouamini kwa kudharau hili. Leo mimi nimezungumza hapa nyuma, sisi Waislamu ya ambayo ni ya kihakika hatuyapigii makelele. Leo skuli za Kiislamu husomeshwa na walimu wanaume si Waislamu au wanawake si wa Kiislamu, hawakujistiri kisawasawa. Si tu majumbani yetu kuna majumba wanawake wafanyikazi nani? Wanaume. Kuna majumba wafanyikazi wanawake na huvugana na mzee, ati mimi nkabila fulani na huyu mfanyikazi wangu nkabila fulani na mume wangu na yuwa hapendi makabila haya, basi ataitembelea atakavyo. Alokwambia hapendi nani? Ngoja itakukosti siku ya siku. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri man an amri rabbihim, natija an tusibahum fitnatun am tusibahum adhabun alim. Nyinyi fanyeni tu mukhalafa, lazima mtapambana na fitna. Fitna lazima, hawezi Mungu kusema isitokee. Amekataza Mwenyezi Mungu, amekataza Mtumi, hakuna kupeana mikono mume na mke, hakuna kupeana mume na mke. Una hamu? Mimi nimewahi kuelezea kisa. Yule bwana mmoja alimwambia, nyi Waislamu bwana muna ubaguzi. Kwa nini? Kamwambia dini yenu mwasema haifai mwanamume kumpa mkono mwanamke. Yule bwana akamuuliza, wewe ni kutoka wapi? Ambaye mimi natoka UK. Akamwambia, ushawahi wewe kwenda kumsalimia Elizabeth? Malikia yule ana watu maalum wa kumpa mkono. Kwa nini? Malikia. Akamwambia, basi sisi katika Uislamu kila mwanamke malikia. Sisi katika Uislamu kila mwanamke, na atakayekuwa mtumwa ni yeye mwenyewe kujifanya rahisi. Ukimwona mwanamke usalimia salimia watu, ni huyo mwanamke hana thamani. Na makosa ya mwanamke. Kwa nini wewe mwanamke ukubali kuwapa watu mikono? Tena na ama dume baya ni lile limwambialo mke wake, oe, huyu ndo my best friend, huyu ni class muitaje, ha? Classmate wangu huyo, msalimie bwana wife wangu. Na mwanamke naye akateremsha na kimo tini. Wallahi umume dayuthi mara mbili, basi mara moja. Yani wewe muintroduce mke. Jamani, nimemwambia siku zote kinachoarifiwa ni gari, nyumba, si mke. Mke hatangazwi, mke mali yako hatangazwi. Kwa hiyo haifai, usikubali, usikubali. Kuna wanawake wengine ati huyu ni teacher amenisomesha skuli, na kusomesha tu, akusomesha kupeana mikono, sikuupi mkono. Haifai, ni haramu, ni haramu. Haifai kwa ajili ya Idi, haifai kwa ajili ya hija, haifai kwa ajili ya saumu. Unao watu wameruhusiwa, basi wametajwa katika Qurani. Wale wale alowataua Elizabeth wa kumpa yeye mikono, na kwetu kila mwanamke ni Elizabeth, ila mwenyewe ikiwa hakutaka ataka kujiweka duni ni yeye mwenyewe. Lakini wallahi hakuna sharia iliyomtukuza mwanamke kama sharia ya Kiislamu. Huyu bwana akasema Uislamu Hukwambii menena hasi halali mwanamke kusafiri bila maharimu, huku sikumdhiki mwanamke. Kamuuliza, nyinyi kule president wenu akitaka kwenda safari henda peke yake, lazima kuwe na bodyguard security. Sasa ile ni dhilali, ile ni tashrifu. Pale waambiwa hapo wewe ukaekewa, si hapa usiona viongozi wengine hata wengine si wa kweli, lakini akipita mwanzo pita mabodyguard mbele na nyuma. Sasa ni mfungwa ule, manake gari la tofauti na ile gari la prison. Ile gari la prison likipita utaona kuna cruiser mbele, cruiser nyuma. Wale wafungwa wakitoka kotini, na kila wafungwa akiwa wakali, magari ya ulinzi uzidi na magari ya viongozi wakubwa, lakini kwambia wale ule bwana ni heshima ile. Sasa na huyu mwanamke ni heshima, lazima apewe bodyguard. Mbona wewe kuwekewa bodyguard kufilia mbali? Lakini mwanamke sisi tutamheshimu, asisafiri peke yake, lazima umpokee mizigo, kitaka kwenda chooni umshikie mizigo, asibebe. Wewe angalia wanawake wasiokuwa Kiislamu, na tumeona mtu amebeba mabegi matatu, oh, taabali ya nini? Na hawa wa Kiislamu wa sasa waliokuwa sasa.com, henda Dubai, henda China peke yao, wawate wasumbuke, kwa sababu wamekhalifu nini? Nidhamu ya Uislamu. Uislamu amekwambia wewe usisafiri peke yako, wataka utumikiwe. Mimi nitaka kuituma mwenyewe. Sasa mimi mpunda kiongwe, nimezoea kutumika. Mwanamke hataki, watu wengine hawataki kheri hizi. Hakuna. Ukikhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu utakula dharubu. Kwa hiyo usikubali wewe kupewa mkono na mwanamke, na usikubali mke wako kumpa mkono mwanamume. Mwiko marufuku. Na hakuna mambo ya first cousin na second cousin. Maharimu ni maharimu, maharimu ni yule ambaye kwamba wewe hufai kumuoa wala yeye hafai kuolewa na wewe. Hoyo pia nani mpaka miguu. Muhag hana neno. Lakini asokwa tena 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 upate. Ati siku ya sio kuna Idi, Idi pia ni sahali si sana. Umefiliwa. Ustadh pole, na ustadhi naye hakuna. Ha! Pole. Hii si pole sasa, ni kutoneshana zaidi. Tena kukifiliwa huwa si mikono, ufanya nini? Wakalia fahali hata kiambuke yule mwanamke. Mambo haya jamanini, dini hii tumeitoa wallahi, ndio dini ifanye. Na kila kukiwa nyumba kuna wasomi ndio hutokea zaidi mambo kama haya. Hatari, haramu, haifai. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haramu haihalalishi halali. Kama haramu haiharamishi halali. Haiwezi kuwa jambo ni la halali likaharamishwa kwa haramu, na haiwezi kuwa jambo ni haramu likaharamishwa, jambo ni haramu likahalalishwa kwa halali. Kupigana makamama haifai, haifai. Sawa ni kwa mazishi kweli, tumeambia tutaaziane, lakini si kupeana mikono. Je, kupeana makamama? Ustadhi pole tosha. Lakini ustadhi wangu, ustadhi wako. Hakuna kukubaliana. Kwa hiyo mambo kupeana peana mikono yasiweko, ni makosa kabisa, ni haramu, haifai. Tumefahamu ha? Naam. Naam. Huyu suala sasa hapa uliza. Siku na huyu kinyume, badala ya mume akafanye kazi mke abakie hapa. Mume uko hapa, mke ndo ameenda. Je, yafaa wanawake kwenda kufanya kazi nde? Wallahi hili ni suala lina utata sana sana sana. Unajua tukija in general mwanamke kufanya kazi kuna zikwazo. Lazima ile mazingira atakao kuyafanya kazi na shida. Jamanini, angaliani katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuelezea katika wale banati Shuaib waliambiwa walisemaje walipoulizwa na Nabii Allah Musa, qalata la nasqi qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna, manake hatuna wa kutuangalia, wewe umeolewa. Sikiza, sikiza Qur'ani, qalata, kwa nini nyinyi muko hapa? Mazingira hayakuzoea kuona wanawake nje wakitunga nini mbuzi, mbona mumekaa tu? La, tumekaa kando, wanaume wafanye shughuli yao, wakimaliza ndio na sisi twende. Ina maana mwanamke kiegezo cha kwanza kazi yake iwe mahala hakuna tangamano na nani, wate wanushe mbuzi wao, wakimaliza na sisi tutakwenda kunusha mbuzi. Sasa ndiyo hili la kunielezea kwamba nyinyi mtonisha bahati. Kwa nini muje nyinyi kama wanawake? Wa abuna sheikhun kabir, sisi hatuna mtu wa kutusimamia, babetu mtu mzima, hatuna ndugu wa kiume, tutakula wapi? Tuna shida, tuna haja, tuna dharura. Wewe umeolewa, huna kuangalia? Kama umeolewa kwa kutamani kuolewa, ukamwambia mume ndo maikoko kuni, mwaiwa lugha hiyo, maikoko kuni koko, yani ndo wewe tu, kula juu yangu, kama ile neno ule, lala juu yangu, mambo yote juu yangu. Yani mke amekwambia mimi njoo ni stiri, mimi sina kazi, wewe usijali, nitakulisha mimi. Lakini sasa mke mwenyewe aliyokuambia namna hiyo, ni maana yeye atakwenda kufanya kazi, na wewe usifanye kazi. Kwa hiyo mwanzo mazingira, atafanya kazi wapi? Kisha shida ipi mpelekeao? Leo kuna wanawake wangapi hufanya kazi na kwao senti tele kwa tele, lakini wapenda ile mambo ya kutangamana tangamana na wanaume. Lakini ikiwa shida ya senti hakuna, wallahi kwao senti pika pika, babake tajiri, mume wake tajiri, hela we mume wako tajiri ufanye pata yeye na wewe mume tajiri ukamwata na mkeo afanye kazi. Jamani, ni mke hakuumbwa kufanya kazi ya nje, ameumbwa kufanyia kazi wewe ya ndani tu. Mke huharibika kisaikolojia ikiwa atafanya kazi nje, mara huyu mwambia huku, mara huyu mwambia huku, mara humfanyia tashtiti lile bongo lake. Wajua Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume, mwanamume aweza kufocus, hawezi kufocus mambo zaidi ya mawili matatu at the same time, lakini mwanamke aweza huku azungumza na simu, huku angalia kipindi, huku kata chari, huku msotesha kijana. Katika bongo lake ana zawia nne aweza kuzifanya. Sasa lakini hizi zawia nne Mungu akamjalia yeye atulie, kwa sababu haiwezekani wewe kuwa crazy mara moja. Wewe mume amekufanya utoke nje, akakufanya bongo lako liweze kuwa na concentration kwa jambo moja. Nenda wewe mwanamume mwambie bwana, samahani, nataka sikujua mwambia nini. Lakini mwanamke utasikia na kusikia pale kusema wewe angalia TV naangalia, lakini nawe nakusikia. Wewe ushika na simu na simu pia namsikia. Ha! Na ile mambo ya Nabii Allah Yusuf ale sijui alikuwa akimwona Yusuf akijikata, ile Mungu tu ametaka kuieta. Lakini mwanamke anaweza kukatia, licha kukata kitunguu, akakukatia nyama ya kima yote mwanzo mpaka mwisho, na hukuangalia hata habari haangalii, hata habari hana, na asijikate hata ukucha. Kwa hiyo mwanamke ana dhawabit, ana mipangilio, amepangiliwa mpaka kufanya kazi. Na leo tumetiwa fikra kwamba mwanamke ambaye hafanyi kazi huyo nashazatun fil mujtama, yani ni mtu uko out of sight, out of mind, yani ni mwanamke ambaye kwamba bado amechelewa katika jamii, yuko nyuma.
Kimaendeleo. Ina maana Nana Khadija hakuendelea, Nana Amina hakuendelea, Nana Asia hakuendelea, Nana Maryam hakuendelea, Nana Fatima alayha salam hakuendelea. Walioendelea ni hawa wetu wa kupigana makofi na kupigana nduru kwenye majukwaa na kwenye kupigana zikumbo na makamama kwenye shughuli haya na haya. Hawa ndio walioendelea. Nasallallahu salama wal afia. Wewe angalia hata ile rujula kwa wanaume imepungua. Unajua kuna dhakar na rajul. Rujula. Rujula ni wewe angalia ule simba wa mwitu, simba wa mwitu kwa yeye na simba ule wa park. Ule wa park ankula hiyo, ule wa park ule wa simba wa sarakasi ule. Ule simba wa sarakasi na ule simba marara lile uko mwituni. Upi akimwona mtu hamtaka? Ule wa mwituni, au sio? Kwa sababu hajazoea kuona nini? Watu. Na sisi zamani ilikuwa namna hiyo. Mtu amuonao mwanamke takumla mzima mzima. Lakini siku hizi basi tunaweza kupishana na wanawake, manake hata wanaume wengine hunuka itela kike. Hawa wanaume wengine ukiketi nao utasikia harufu za kike kwao, kwa wingi wa kutangamana tangamana na wanawake. Zamani alikuwa mwanamke hatoki. Kwa hiyo atokae kwenye wanawake huyo apitapo mahala kila mmoja sikia harufu nzuri, manake ameisikia harufu hakuizoea. Lakini sasa upitapo wanawake wengi kushinda wewe kwenye matatu utaekwa huku na huku, huku mke huku mke, wataka utaki, ukawa kuzunguka huku kuzungukiki, kuzunguka huku kuzungukiki, hatari. Kwenye lifti ukiingia msongamano wa wanawake, kwenye feri ukiingia msongamano. Yaani wewe utaambatanishwa na wanawake utake usitake. Hiyo saumu sisi hendraie pale feri ya Rabistara. Ha? Ha? Eh. Ah, si nyufa imevundika haswa, unena saumu imeyanyufa. Zamani ilikuwa ina nyufa, sasa imevundika vundika haswa. Nasallallahu salama wal afia. Yaani tumekwenda kutiwatiwa wanawake ni muhimu katika mpaka na wanawake nao wamekuwa. Kwa hiyo hawa wanawake pia wamekwenda kudanganywa. Ile mwanamke kwenda kuomba yeye kwamba ataka haki zake, ni kwamba yeye kama mwanamke hayapewa haki zake, au kusema mwanamke bwana tunataka asibaguliwe. Unajua ukimwambia mtu tunataka tusibaguliwe, ni kwamba ushakubali kwamba wewe na yeye si sawa, ushakubali. Ushakubali. Ile kumwambia mtu tu bwana tunataka haki zetu msitubague, washakubali kwamba sisi na wao si sawa. Wallahi, somo la kuwaelezea wanawake mpaka wakakinai wakajua kwamba ni kwa mtazamo gani, ni kwa mpangilio gani. Mimi nimeelezea darasa kamili sharuti za mwanamke kufanya kazi, ni sharti gani mpaka mwanamke ataruhusiwa afanye kazi kama mwanamke, lakini yasikitisha. Sasa huyu ameuliza hapa, mwanamke kwenda kufanya kazi nde, ikiwa kuna dharura, ikiwa kuna haja, ikiwa kuna shida na atasafiri na maharimu na ile kazi yastahiki ya mwanamke kuifanya kazi kama ile, taruhusiwa. Sasa ikiwa na hana mwenye kumwangalia, ikiwa naye mwenye kumwangalia, afadhali akinai kwa kile kichache atakachokipata kuliko fitna ya ulimwengu atakaokuipata. Wengine wameoa kwa kuna nazi, yani wameoa watoto wao kwa shida, lakini hawakutoka majumbani mwao. Leo kila mmoja ataka yeye mtu nyumba, hata kusaidiana na mume wangu maisha. Maisha gani mtaka kusaidiana wewe naye? Saidianani kusubiri, saidianani kumcha Mungu, saidianani kufanya ibada. Hayo ndio nataka kusaidiana. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wataawanu alal birri wattaqwa. Ni kusaidiana maisha tu. Kama sisi shida yetu maisha, shida yetu sisi ni ibada, shida yetu sisi ni taa, shida yetu sisi ni kuwa mbali, ni kuwa mbali na maasi. Hii ndio shida yetu. Lakini shida yetu si maisha. Mwenye maisha mazuri takufa, asokuwa na maisha mazuri pia suala. Lakini je, baada ya maisha haya una maisha gani huko? Hapo jiulize.
Unayo maisha mazuri huko? Unaye wa kukusaidia maisha mazuri huko? Hapo ndipo tujiulize. Naam. Naam. Inapokelewa kwenye sijida au? Ehe. Suala ameuliza uzuri dua uzuri ni kuomba kwenye sijida au kuinua mikono ukaomba, ni hivyo? Kuomba kuinua mikono katika dua, hadithi takriban ni mutawatir maana. Kuna mutawatir lafdha na mutawatir maana. Yani zimekuja hadithi nyingi za kuonesha Mtume swalla sallam alikuwa wakati akiomba dua akiinua mikono. Lakini dua nzuri ni ipi? Ni ile dua itakayokuomba kwa ikhlasi. Mahala gani? Mahala ambako kwamba patakuwa wewe na Mola wako mumesafiana, uko faragha. Ila tu Mtume swalla sallam ametuambia kwamba aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid. Sujudu, hapo ndio sehemu ya kuonesha kwamba yeye uko karibu zaidi na nani? Mtume swalla sallam akatuambia tukithirishe dua, faqimna an yustajaba, yani tukisujudu tuombe sana, ni hakika tutajibiwa. Yani tukiwa kwenye sijida tuombe sana, sababu ni hakika tutajibiwa. Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye sijida omba sana maombi utakayo, hata kama unataka Kiswahili lakini kwa moyoni, omba kwa lugha yako lakini kwa moyoni, omba maombi yoyote, maombi yoyote wewe muombe Mwenyezi Mungu, lakini wasi mashhadaka, panua, omba mambo ambayo kwamba ni muhimu uwe nayo, omba mambo ambayo kwamba ukiyakosa utapata hasara. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adhab. Haya ndio maombi. Kazi ziende sawa, zisende, mwishowe itafika wakati, lakini mambo ya ibada lazima iende sawa. Ama ibada ikienda kombo, hatari. Ibada hakikisha iende. Ndio Mtume swalla sallam alimwambia ule sahaba, alimuuliza ya Rasulullah, qul li qawlan fil islam, niambie neno moja tu katika Uislamu. Baada ya kuniambia wewe sitamuuliza tena mtu anambie. Mtume alimwambia qul amantu billah thumma istaqim. Bas, omba istiqama katika ibada, omba istiqama katika ibada. Mambo yote na yende cross cross, ila ibada straight, hakuna taki hivi na hivi. Ibada takawe thumma istaqim katika ibada yako. Sio leo Ramadhani yalla, kesho Ramadhani imetoka, kuisha Ramadhani tumemaliza. Ibada haimaliziki. Ramadhani imekuja kwa lengo la kukusaidia wewe, ulikuwa kwa mvivu, sasa haya yani tia chaji, tujichaji. Ni kama kwa wale ambao wamepungua chaji wapate kujichaji, lakini haikuja kwamba Ramadhani basi ikimalizika hakuna tena, ni kuchaji sasa. Ndio nuktatul intilaq, starting point. Ile starting point maana yake hujafika, ndio pa kuanzia ni hapa, ndio Ramadhani. Kukoma ni wapi? Inna ila rabbikal almuntaha. Bas mwisho ni wapi? Ila rabbikal muntaha, mpaka kwa Mungu, mpaka ufike kwa Mungu wewe. Mbio. Kwa sababu gani Mungu ametuambiaje? Fafiru ila Allah, kimbieni. Tukimbie twende wapi? Marathon, marathon. Kwa sababu kila jambo sisi tunaambia tuchukue upole, ila kwenda kwa Mungu, wasari'u ila maghfira, fanyeni haraka mbio, munani taka maghfira. Ukishakupata khalas, tosheka. Salman al-Farisi radhiyallahi alayhi alikuwa akisema ajibtu libni adama yamla'u fihi min adh-dhahk wala yadri Allahu radhin anhu am sakhitun alayhi. Wajua alikuwa hapendi kucheka Salman. Salman al-Farisi labda ni watu kidogo, ni sahaba Mtume sasa alimwambia Salmanu minna ahla albayt.
Sika jamaa zangu Salman, hata kama toka Fursi ni jamaa zangu. Sasa huyu alikuwa kwa hapendi kucheka baada ya kufa Mtume, wakamuuliza mbona hucheki? Asema mimi nashangaa kumwona mtu acheka na hajui Mungu amemridhia au amemkasirikia. Utacheka vipi wewe na huna hakika? Siku akufa kila akioshwa bonge la smile. Jamaa wakaja kumwambia, nafikiri ni Abu Dharr, wakamwambia huyu Salman ucheka? Asema alikuwa alikisema yeye, mimi nashangaa mja vipi atacheka na hajui Mungu uko radhi. Sasa amejua uko radhi, Mungu ako radhi na yeye, mwateni acheke. Kwa hiyo hata mkamfunga vipi atacheka, kwa sababu ashajua kwamba Mungu uko radhi na yeye. Alikataa kucheka hapa, Mungu yamchekesha huko. Ya salam. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Naam. Dua ya Ahlul Badri si dua ile, au utaweza kusema dua ya Ahlul Badri, maanake pale mwanzo wataja asma Ahlul Badri, kisha ndo kuna dua waomba kupitia kwa wale uliowataja nao ni Ahlul Badri. Je, yafaa? Nafikiri masala ya tawassul, hii ni masala ya kutawassal, kuomba kupitia, kuomba kupitia, kuna kuomba na kuomba kupitia. Kuna kuomba shirki. Shirki ni nini? Na hapa masala muhimu watu waelewe shirki ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, umjalie Mungu ana mwenzake na yeye ndo amekuumba. Yaani mimi nikimuomba huyu, bwana mpana mimi shilingi 100, mimi nimekuomba bwana mpana mimi shilingi 100, umenipa, shirki hiyo? Kwa nini si shirki? Mtume tu atuambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe nani? We Mungu. Ehe,
Sasa kuna masala ya kuomba.
ngoja, itikadi kwa midomoni, kwa moyoni. Umepata hiyo kama hukumu mtu kwa moyoni, wewe wajua moyo. Mimi nimekwambia wewe nipe shilingi 100. Mtume hadithi sahihi amemfundisha Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah. Hakuna tafsiri nyingine hata kizungu. Ukiomba muombe nani? Bwana mpe na mimi 100, we Mungu. Ehe. Wewe ndio utoao.
Hapana, tuone.
Mbona umenipa wewe? Lakini mbona wajua kumwambia mtu amefanya shirikina? Sasa nikueleze namna ni hutojua mpaka alfajiri. Wajua watu wapenda kupeana shirki mahala sio shirki. Shirki mwanzo kuna hivi vitu viwili. Wajua wanazuoni wameafikiana kwamba tawassul bil ahyai hii ni moja kwa moja, yani bwana niombee na mimi yafaa al ahyai, sawa. Yani wanazuoni wote wasema mimi nikija kwako nikwambia niombee na mimi kwa Mungu, mimi nimekuja kwako bwana niombee na mimi dua kwa Mungu, yafaa ifai? Inafaa. Sasa wewe umekufa, nimekuja kwako pale pale kaburini, niombee na mimi kwa Mungu, yafaa ifai? Kwa nini? Ah, hiyo ndo aya ulioishika, wama anta bimusmi'in man fil qubur, wewe huwezi kuwasikizisha. Hapa hawakusudiwa wasokuwa kaburini. Mtume katika vita vya Badri alizungumza. Mtume katika vita vya Badri alizungumza na wale kina Abu Jahali na kina Utba na Shaiba, akawaambia hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Na hadithi kwa kwenye Bukhari, mumepata kile ambacho Mungu wenu, si nyinyi mumenena Mungu wenu amewaahidi mazuri, je, mumekikuta? Mimi Mungu aloniahidi mmekikuta ni kweli. Sayyidina Umar akamwambia, wewe wazungumza na watu na wameshakufa. Akamwambia, ma antum, hamukuwa nyinyi mwasikia zaidi ya wao, innahum latasmauna qar'a ni'ali ahadikum, wao wanasikia mpaka mlio wa sati ya viatu vya mmoja wenu. Viatu ukiondoka pale kaburini, kama kaburi ni ina kabro na wewe umevaa mokas ko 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 ko, anazisikia. Ya kwanza. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi sahihi atuambia, ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi musliman fayusallimu alayhi illa rada Allahu ruhahu, hakuna muislamu yoyote atapita katika kaburi ya muislamu yoyote akamsalimia, Mungu huirudisha roho yake, akamjibu. Wayastanisu bihi in kana yaarifuhu, na yule maiti atafurahi ikiwa alikuwa amjua. Wewe waitwa nani? Abdul Hakim huyo ankuja leo kututembelea. Yule maiti amekusikia, amekujibu na amefurahi. Sasa nini wama anta bimusmi'in? Yani wewe hawa wamekufahisia, hawa makafiri hawa wameshakufahisia, huwezi kuwasikilizisha. Wa ila Mtume amwambia Sayyidatina Aisha, ukenda Sayyidina Aisha amwambia, hujui leo ni usiku gani? Leo ni usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, mimi nimekwenda kuwatembelea akamwambia, na mimi nikenda niseme nini? Akamwambia sema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Sasa wewe wapigia sala wewe unawazimu. Sasa Mtume atufundisha sisi maneno ya haingiliki akilini. Unajua maana salamu alaikum, amani juu yenu. Kama hamunisikia ni kuambia amani juu yenu. Tuko sasa kuna watu husema mimi nikija kwako wewe kama wewe hai. Poleni, leo ni mada imeulizwa hata nizungumze. Nikija kwako wewe nikikwambia fulani niombee na mimi kwa Mungu nina matatizo, si ndio wingi hata kwenye YouTube hapo utaona ustadhi tusisahau na sisi kwa dua. Sasa yeo ustadhi amekufa, je, wafaa kwenda ustadhi niombee na mimi kwa Mungu? Kuna tofauti. Niombee kwa Mungu na ustadhi na kuomba wewe. Sema lakini ule amekufa. Kwani huyu aliokuwa